Hello, good morning. Ndo natoka nyumbani mida ya saa 5:05 kwenda saa 6. Mvua imenyesha kidogo, ndo maana nimechelewa kutoka. Kwa hiyo hapo ndo niko najiandaa kutoka kuelekea katika kituo cha kupanda daladala. Hapo niko naongea na mdogo wangu, tunaulizana sijui vitu gani, kwa hiyo ndo maana nimemute. Okay. Najiandaa kubeba begi langu la mgongoni la chui chui. Tayari kwa ajili ya kuondoka zangu. Bye bye, namwambia mdogo wangu bye bye, kuna sehemu anaenda kwa namwambia awasalimie. Okay, nishatoka nje. Ndio naelekea zangu kwenye parefu kidogo kutokea nyumbani hadi kituoni, kwa hiyo natembea ka distance fulani. Kwetu bado kumejengwa kidogo kidogo, kwa hiyo kuna vichaka vichaka kama unavyoviona hivyo hapo. Ila sio pabaya sana, ni viwanja ambavyo bado havijajengwa. Kwa hiyo pana sometimes panatisha kidogo usiku ukiwa unapita, ila kwa mchana asubuhi it's okay, pako tu vizuri. Yeah. Mwenyewe najiongelesha ongelesha, sijui hata naongea vitu gani ndio maana nimemute. Kuvlog ni kazi sana, yani you don't plan what you are talking. Kwa hiyo ndio maana yani it's kind difficult for me ambaye sijazoea. Ya hapa naonyesha onyesha nywele zangu hapo zimechakaa, nimefunga kilemba. Baadaye niweze kwenda saluni kuzitengeneza. Tunakaa kwenye minuko minuko kidogo, kamlima na kabonde kidogo. Barabara yenyewe ndio hivyo, haijatengenezwa, imechimbwa chimbwa ikaachwa hapo. Mvua imenyesha ikaharibu. Kwa hiyo ni kwa miguu tu, hata bodaboda sasa hivi haiwezi kupita, gari haiwezi kupita. Tunapambana wenyewe na kwa miguu yetu. Hata ukimuita bodaboda yani lazima tu utembee, kwa sababu anakuacha huko juu, unashuka mwenyewe, yani as you can see. Yani barabara imeharibika sana sana. Na kulivyoharibika maso. Shafika barabarani. Here napanda daladala. Goba Center.
You don't even know me like that. Are you pressed for time? Put you on my mind.
Ni njiani.
Come a little closer like that. Staying up all night, throwing drinks back.
Shona kwa mbele ni kituo cha daladala.
Blue eyes, smiling while you're cursing. I admit it's working.
Parefu kidogo kutoka nyumbani, lakini it's
You're working. Don't care, you're crazy, it's perfect.
the distance you can walk.
Shaky and I'm slurring, 'cause I'm nervous.
Dada ndo zile pale.
It's you.
Are you pressed for time? Put you on my mind. Come a little closer like that. Staying up all night, throwing drinks back.
Mwenge makumbusho, mwenge njoo dada.
Ooh, smiling while you're cursing. I admit it's working. You're working. Don't care, you're crazy, it's perfect. Shaky and I'm slurring, 'cause I'm nervous. It's you. It's you, oh you. The second I saw you, I'm nervous that it's you. I'm nervous.
Nishafika dukani na siku yangu ndo imeanza kama hivyo. Napanga panga hapo, japo ni giza hamnioni vizuri, kamera nimeitega sehemu mbaya. Kwa hiyo fanya fanya usafi, kuwekaeka kila kitu sawa, arrangements na nini, toa vumbi, si unajua tena. Yeah, kwa ndo kimaliza hapo ni edit video yangu, ni edit na nitengeneze na video zingine. Mara muda mwingi nakuwa nakaa idle nikiwa hapa dukani, kwa sababu kwa siku kama ya leo na hali ya hewa ya hivi mvua mvua, kunakuwa hamna wateja sana. Kwa hiyo ndio hapo napata muda wa kuedit video zangu, kutengeneza content mpya hivyo, yeah. So guys, hapa nishafika dukani tayari. Na nimechelewa kweli kweli, yani sio kawaida kabisa. Kwa hiyo ni kwa sababu ya mvua, mvua zikinyesha yani da, unaamka unavyotaka, kimvua kinakubembeleza, endelea kulala. Kwa mvua ilivyopungua kidogo nikasema acha niende. So nishafika hapa tayari kwa ajili ya kusubiria hawa wateja kama wanakuja, maana mvua ikishanyesha hivi siku inakuwa mbaya kweli kweli. Kwa hiyo yeah, basi ndo tumefika mwisho wa video yetu ya leo, vlog kama labda niseme. Kama umependa video hii, unaweza kulike, comment na kusubscribe na achia maoni yako kama hii vlog unaionaje. Yani mimi sipendi sana kufanya vlog kwa sababu siwezi kushika kamera mbele za watu. Kwa hiyo nina aibu sana. So niambie kwenye maoni yako, leo nimejaribu au nimefanyaje huko barabarani. Sema kulikuwa hamna watu wengi sana, that's why nimeangalau nimejaribu kutokea nyumbani hadi pale kwenye kituo cha daladala. Okay, tuonane kwenye video ijayo. Asanteni sana kwa kunisikiliza na kwaherini.